Tena kujifunza maneno yako na kuendelea na maombi katika siku yetu hii ya tatu ya maombi. Baba, fungua masikio yetu na ifungue mioyo yetu ipokee neno lako muda huu, kabla ya kwenda kwenye maombi yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba tukae. Saidie tu kumpongeza jirani yako kwamba Mungu akubariki kwa kuja. Mwambie tena Mungu akubariki kwa kuja. Ndio. Na wasalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku yetu ya tatu ya maombi. Maombi yetu ya mwezi mzima, mwezi huu wa 10. Na tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Nimekuwa nikifundisha asubuhi ujumbe unaosema nguvu ya maombi ya asubuhi, the power of morning glory. Na tumekuwa na mahudhurio mazuri sana. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya mahudhurio ya morning glory. Na leo tulikuwa tunazungumza mambo yaliyowahi kufanyika asubuhi na mapema au alfajiri. Tumeona jinsi ambavyo ukicheza na asubuhi umecheza na hatima yako, umecheza na mpenyo wako. Na kesho tutaendelea. Asubuhi tutakuwa wote, lakini mchana nitakuwa na huduma Kisarawe kesho. Nategemea kuondoka na vijana wawili, nitakuwa huko kwenye eneo gumu kabisa la misheni. Nilipokuwa naongea nao kuhusu mahali pa kulala, nikawaambia hata kwenye gari nitalala, na nitachukua turubai moja, lakini lazima injili ihubiriwe. Wakati mwingine wanatafuta wahubiri wanaoweza kwenda sehemu, wakituangalia wanaogopa, lakini niliwaambia kama kuna mhubiri rahisi chipa, mimi nataka niwe hivyo, niwe nayeweza kwenda popote, kulala mahali popote. Kwa nitakuwa huko na nitawacha mnaendelea na watumishi wa Mungu wengine ambao Bwana anatupa wiki hii, wengine wa hapa na wengine wageni watatuhudumia, lakini nitawarudia ili tuendelee pamoja na maombi. Asubuhi niliomba, kama sio leo, jana nilisema kama una kitu chochote cha kuwapelekea watu wa huko na kukaribisha na kwenda na gari, buti iko wazi, uwe na mchele, uwe na sukari, uwe na kitenge, uwe na gauni, uwe na viatu, uwe na mkoba. Naomba niseme viwe vizuri vizuri. Ukitupatia utakuwa umembariki Bwana. Tukienda huko tutawaachia watu wa Mungu. Jamani, amini. Kwa hiyo uwe huru. Kitoka ibadani hapa au kesho kija navyo kwenye maombi ya alfajiri nitakuwepo. Nitakuwepo kwenye maombi ya alfajiri. Kija na chochote, wengine wameleta nguo, Mungu awabariki. Au ukiwa na chochote utakuwa umefanya vizuri. Nisema ule mkutano utakuwa sio wa kanisa kamoja tu. Kanisa tumejikusanya kusanya, tuwili tutatu wanakuwa pamoja. Naelewa changamoto ya mahali hapo, huwa chakula kinaweza kusumbua, hata chakula wao. Sisi tutakuwa kwenye maombi na vijana wangu, hamna shida, lakini wao unaweza ukaona wanakosa kitu hapo. Kwa hiyo ukifanya utakuwa umeshiriki baraka zile pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Mchana au jioni hii nimekuwa nikifundisha ujumbe unaosema mambo ya kuyawekea mkakati kama Mkristo. Mambo ambayo Mkristo unatakiwa kuyawekea mkakati, hutakiwi kuyafanya kwa dharura, unatakiwa uwe na mkakati nayo. Na nilizungumza nini maana ya mkakati, na nikasema watu wote waliofaulu duniani katika nyanja zote ni watu wa mikakati, na nimeongea mambo mawili mpaka sasa, na leo nazungumza la tatu, na kwa wiki hii nitakuwa nimeishia hilo. Nikipata nafasi nitazungumza la nne na la tano na pengine la sita na la saba. Lakini nimeshazungumza kuhusu maombi. Lazima Mkristo uwe na mkakati maalum wa maombi, na jana nilizungumza mkakati wa kulisoma neno la Mungu na kujifunza kwamba lazima wewe uliyeokoka uwe na mkakati wa kusoma neno na kujifunza, uwe mtu wa maandiko. Kila habari kwenye Biblia uifahamu kinagaubaga. Nilimuuliza mwenyekiti wa CS, nikamwambia hivi, vijana wako wanapoongea kwa habari ya mvua za miaka, mvua ya Elia walitaja sita, walipotoka sita wakaja mitatu, lakini yenyewe sio sita wala sio mitatu, ila mingapi? Mitatu na nusu. Shida iko wapi? Unajua mwenyekiti ni mwenyekiti tu, na washirika wako hutaki kuwachoma. Akasema ni pale mbele, lakini wanajua ni mitatu na nusu. Nilikubali, lakini huwezi kunipiga changa la uso hivyo hivyo. Ni ubabaishaji kwenye maandiko. Unatakiwa ujue kinagaubaga. Sasa na hii kitu na chenyewe nataka muelewe, na wachungaji wa wanaume kama mzee Makungu muelewe. Tuna bado katika maeneo mengi tunakuwa na wamama wamepewa nafasi kubwa mpaka wamejenga ujasiri, alafu tunaanza kudidimiza wanaume wanakosa ujasiri. Sijui kama mnaelewa ninachokisema. Yeah. Wamama na nyinyi sasa hatuwapigii debe, wacha tuwapigie debe wanaume. Tumewapigia debe mpaka mmekuwa wajasiri sasa. Ujasiri kwenye biashara, kwenye kutafuta hela, wajasiri kwenye kuongea. Yaani ukisimamisha mwanaume na mwanamke hapo mahakamani, mwanaume anaweza kuwekwa ndani. Kwa nini uongo? Eh? Na wenyewe wamesema kweli. Mwanaume utasikia mtu, mama sema ndio, huyo msimuone hivi aliniwekea kisu shingoni. Mwanaume anaangalia, anasema huyo anadanganya. Sasa mahakamani ushindi kwa kusema unatafutwe ujieleze. Sasa hata kwenye maneno ya Mungu inakuwa hivyo. Lakini nataka niseme vijana wa kiume, pokeeni ujasiri katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sasa leo nataka nizungumze mkakati katika kutoa sadaka zako. Lazima uwe na mkakati katika kutoa sadaka zako. Sadaka hatutoi tu bora tumetoa. Kama Mkristo ulienda mbinguni, huko kwenye dini tunatoa kama tumetoa. Ukianza wimbo toa ndugu, toa ndugu, nimeweka kitenge pale, unarusha hata ukiwa mbali, hata ukiwa na 200 unarusha hivi. Nafikiri unacheza kishimo. Huko kwenye dini zingine huko zaka, huko mwezi maalum wa zaka, si ndio? Waliotoka kwenye dini nyingine, si kuna mwezi maalum wa kutoa nini? Wa kutoa zaka. Hiyo ndio hiyo wanaita wengine sadaka ya nini? Ya mavuno. Wewe unakuja na chochote, una mbuzi 800, ukileta mbuzi moja sawa tu. Ukitumbukiza kwenye kikapu 2000, 5000 sawa tu. Hatutoi sadaka bora tumetoa, tunatoa kwa mkakati. Mwambie jirani yako maneno haya, mwambie hatutoi sadaka bora tumetoa, tunatoa kwa mkakati. Na nikwambie, Wakristo wengi hawajafanikiwa katika maisha yao. Moja kinachoangusha ni utoaji wao wa sadaka ni waholela. Hupenyi kwenye maisha, maisha unayoona magumu, machungu, kwa sababu sadaka zako ni za holela, sio za mkakati. Jana nilikuwa kwenye kikao, Wachungaji walikuwa kikaoni walielewa. Kimeweka kikapu kingine cha sadaka ya shukrani hapa. Alafu kimeweka kikapu kingine cha nini? Cha sadaka ya moyo wa kupenda hapa. Mtu anakuja kwa makusudi. Kuna mtu mmoja mtandaoni anasema huu sio mkafu. Anaweka kwenye kikapu kimoja. Kingine kile anakiacha. Muulize mwenzako, wewe unafanyaga hivyo, ufanyaga hivyo? Kile unachokiacha unamwachia nani? Wengine mtasema ni dharura. Hata watangaze. Wewe umeweka kwenye moyo wako unasema natoa kikapu kimoja. Kile unamwachia nani? Wote wangekuwa na moyo kama wewe. Sababu yako unasema zinaisha. Hivi tumeshaomba kwa ajili ya neno? Basi ngoja niombe. Mungu wa mbingu na nchi, bariki neno lako unalokwenda kufundisha watu wako leo, na mimi neno hili linisaidie kwa jina lako Yesu. Amen. Ikabidi niseme pale pale, nikasema hivi, nyinyi mlioacha kikapu hiki mnamwachia nani? Na siku nyingine nitasimama hapo, nitasema hivyo. Kila unayepita ukitaka kupita nashika mkono. Unamwachia nani hiki? Na sio wote hawana. Nataka niwaeleze. Ninajua kutokuwa nacho, japo kwa kiungi mkono na Biblia, lakini sio wote hawana. Walio wengi wanakosa nini? Mkakati. Anakosa mkakati. Wewe nisome maandiko ya kutangulia kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 36. Fungua pamoja nami. Biblia inasema basi nasoma soma kidogo. Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 36 unasema, na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake mtu wa Kipro. 37 alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Huyo anaitwa nani? Yusufu alikuwa na shamba, akaweka mkakati kwamba shamba lile naliuza, akaleta pesa akaweka miguuni pa mitume. Nataka nisome maandiko alafu kuna kitu niseme na wewe. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 unasema hivi: ilikuwa siku moja, sorry, mstari wa 5, mstari wa 5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini Bwana, yamkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi na kukufuru Mungu moyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Unaona mikakati hiyo? Huyu alikuwa na mkakati ameweka. Anaposema ndivyo alivyofanya, maanake ni mkakati alikuwa amejiwekea Ayubu wa namna ya kutoa sadaka zake, kwamba ninapotoa sadaka zangu lazima nitoe zangu, alafu nitoe na za nani? Mseme kwa nguvu. Za nani? Na ukiangalia hayo yote majamaa mawili yana jina. Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina alikuwa aliitwa Ayubu. Wanaeleza na ukoo wake. Hata huyu jamaa naye anatajwa na mama yake, mtu wa Kipro. Unajua ukikaa vizuri na Mungu jina lako linakuwa refu.
Lakini ukikaa vibaya linakuwa fupi, Jackie Mudi, na baadaye watasema Ri. Warefushe la nini? Lakini mtu ambaye anafanya vizuri kwa Mungu jina lake linafanya nini? Linarefuka. Na sio unarefusha wewe. Refusha jina lako hata liwe refu, alitoshi ukurasa mmoja, lakini wenzako watakuita kifupi tu. Sasa tunapozungumza mikakati, nataka nikupe mifano. Tunaposema mkakati katika kutoa, lazima una mkakati katika kutoa. Nieleze vieneo kama 6 7 hivi. Moja, natoa shilingi ngapi? Huo ni mkakati. Ninatoa shilingi ngapi au kiasi gani? Luka 19 mstari wa 8. Naomba mtu msomaji wa Biblia anisomee. 19 mstari wa 8, Mwanzo 28 mstari wa 22. Maandiko hayo mawili tu yatawakilisha. Alafu andiko lingine Nehemia 12:43. Narudia Luka 19:8, alafu Mwanzo 28:22, alafu Nehemia 12:43. Ninatoa lakini ni shilingi ngapi? Soma.
Luka 19:8 inasema, Zakayo akasimama
Zakayo akasimama
akamwambia Bwana,
akamwambia Bwana, yaani Bwana Yesu, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini,
tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila,
na kiwa kuna mtu nilimnyang'anya kitu kwa hila.
namrudishia mara nne.
Umeona? Muulize jirani yako, wewe unampa Mungu nini? Huyu jamaa na mkakati, anasema sikiliza Yesu. Na kulikuweko na wambea pale wananong'oneza maneno ili Yesu aachane na nani? Na Zakayo. Wanamwambia ondoka, huyo ana dhambi, achana naye. Zakayo alivyoona mazingira alivyokaa na alivyoona uzuri wa Yesu, mwambie jirani yako uko na Yesu hujaujua uzuri wake wewe. Hili jamaa siku moja limekutana na Yesu na bado hata hajasafishwa moyo wake, lakini haitoshi kupanda juu ya mkuyu amwone Yesu. Gharama ambayo ni kubwa kwa afisa wa TRA. Lakini hapa anasema kwa habari ya mali. Kwenye Biblia yuko mtu alionavyo akawape maskini. Alijibuje? Alifanyaje yule mtu mwingine? Aliondoka kwa siku. Kwa msichukulia rahisi, huyu ni aina ya mtu ambaye kwetu ni role model kwetu. Mimi kuna watu nawapenda hata kama mnaona wahalifu kwenye Biblia. Huyu mmoja wapo, lakini mwingine nampenda Simon mchawi, yule wa Matendo ya Mitume 8. Alipoangalia roho anavyotembea akaamua kununua ile nguvu, kwamba nionyeshe bei gani na mimi nikiwekea mikono nguvu ya Mungu hii itembee. Yaani anatamani nguvu za Mungu kiasi cha kutaka kutoa hela. Huyu ni mjinga. Nataka niseme huyu ni wauliza, huyu ni mjinga. Yaani alipoona watu walivyojaa roho akasema mimi niambieni bei. Nyinyi mnaona bure, lakini aliuliza bei gani? Hii anointing inaweza kutembea mbele za watu. Bei gani mimi nilipe? Tena naenda kwa muhusika, mtu anointing mwenyewe Petro anamwambia, niambie gharama kiasi gani? I will pay you. Nitalipa. Mradi nikifika mahali nione nguvu za namna hizi natembea. Mimi nampenda, kile kitendo cha kupenda. Akaona uchawi weka pembeni, baraka si ndio hizi, uzuri si ndio huu. Na huyu jamaa anasema mimi kwa habari ya pesa zangu, na alikuwa na hela, anataja kiasi. Mwambie jirani yako mkakati wako uweke kiasi. Sasa wewe unakuja unatoa tu chochote kinachoonekana, unaingiza mkono mfukoni unaweka, unaingiza mkono kwenye nani hapo unaweka. Mtu mmoja alisema hivi ya kwamba alienda na mama yake Marekani. Sasa alipoenda mama yake Marekani, wakati ananunua kitu akaingiza mkono kwenye sidiria tap, akatoa. Alipotoa akasema, uchawi kwa Kiingereza mnaita nini? Mtu wa ushirikina, magic. Alipochomoa akaogopa, akasema huu ni ushirikina.
Huku kwenye maziwa inatokaga hela badala ya maziwa, sababu hawakuwa wamejua kwamba hela wa Afrika wanaweka hapa wanawake. Wewe unaingiza mkono chochote. Nataka nikwambie rafiki yangu, kama unatoa chochote kwa Mungu, kubaliana kupata chochote. Kubaliana kupata nini? Chochote. Mwambie tena jirani yako hivyo hivyo. Hamwezi kuambizana, pengine mmekaa wote ni watu wa chochote. Hauko strategic. Umeshinda, hujaja kanisani wiki nzima, mwezi mzima, ulikuwa una mimba, ujifungua, umenyonyesha mtoto siku 40, umekuja hapa bado huelewi. Yaani ningelikuwa mimi ndio mama mjamzito wa kujifungua, siku zote ambazo siendi kanisani ningekuwa na kibubu sehemu naweka sadaka, naweka sadaka, naweka sadaka. Siku ya kuja hapa sio nakuja kingojera ngojera tu hapa. Unajua bwana amenisaidia sana kule modini. Ulikuwa haupo, sisi tulikuwa tunanunua umeme, haupo na unawaka. Ningekuja, niliwahi kwenda nifanye huduma kwa Masai mimi. Niliwahi kwenda kwa Masai fulani, nikafika pale nikapiga fani, nikapiga fani, nilipomaliza akaniambia, sikiliza, sisi hatuna mchungaji. Wewe umetutokea, wewe ndio mchungaji. Yule mzee alikuwa anaitwa Isaya Mnawabo, akaingia hivi kwenye zizi la ng'ombe, akatoka na hela, akasema hizi kila tunapofanya ibada jioni huwa tunatoa. Maana umefika wewe, umetembea, umevuka mamba, umepona na mamba mtoni, hizi hela chukua zikusaidie kwenye kazi ya Mungu. Huyu sio mtu wa strategic. Ungekuwa wewe ungesema Mungu anipe nini? Hamna kikapu cha sadaka, hamna kutoa. Mungu anipe nini? Amenipa likizo ya bure. Lakini huyu alikuwa anatoa na nyumba yake anaweka, anaweka, anasema kuna siku atapita mpaka mafuta wa Bwana. Hayo ndio maisha ya Mkristo. Hayo ndio maisha ya Mkristo. Hayo ndio maisha ya mtu wa Mungu. Lazima awe na mikakati katika kutoa. Hebu andiko lingine soma.
Mwanzo 28:22 inasema, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa
Yes. Ndio. Na katika kila utakalonipa.
hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Mmesikia? Mmesikia? Huu mkakati sio mkakati. Mkakati sio mkakati. Muulize mwenzako, wewe umeweka mkakati gani? Huyu ndiye, kama mnataka kukasirika miongoni mwa watu ambao Mungu aliitikia mawazo yao akatuletea sisi kama sheria, ni huyu. Wote mnaochukia kutoa zaka, tafuteni Yakobo na baba yake. Mungu wala hakuwahi kusema tutoe zaka, wala hakuanzisha yeye, lilianzisha ni mtu tu, na baadaye Mungu akaunga mkono wazo la nani? La mtu. Lakini jamaa anaomba, anasema Bwana, ninaweka mkakati, ni masikini hapa nilipo, nimemkimbia kaka yangu, anataka kuyaondoa maisha yangu, baraka za baba hazijatosha, ninaitwa Yakobo, maana yake ni mdanganyifu. Niko mahali hapa mbele zako, ninaenda kwa mjomba wangu Labani, maisha yangu ya huko siyajui, lakini my Lord, I promise you, utakachonipa sitakula chote, sehemu ya 10 nitakurudishia wewe. Mungu akasema yes. Ndio maana Labani alitaka kuloga na kuloga Yakobo asibarikiwe, alishindwa. Alishindwa. Majini yenye mkakati na Bwana, na yanatembea naye, na yanamlingana yeye, na yanaishi kwa mipango, yamempa Mungu nafasi kubwa, hayalogeki. Wao unafikiri unapotuona hivi, unafikiri kila mtu anapenda mimi niwe hivi, lakini wanashindwa. Unajua nini nikwambie? Na kama uko mtu wewe nikueleze umeshindwa. Alafu kicha ajabu hata mimi mwenyewe nimeshindwa. Hata mimi mwenyewe nimefanya nimeshindwa. Yaani kuna wakati na hata mimi mwenyewe nimeshindwa. Najiuliza kwa nini hiki kinakuwa, kwa nini hiki kinakuwa. Anayejua ni Mungu mwenyewe.
Nimejishindwa mwenyewe nikijiuliza maswali. Sio kila mtu anatamani atuone tunasimama hivi. Sio kila mtu anatamani tuendelee kuwa wachungaji. Ni Mungu tu. Andiko lingine nilisema nini? Wewe Kedi unanisumbua wewe. Kila nikihubiri nakumbuka Kedi anakutazama tu. Ili aje kuingilizia sikukuu nyingine. Wewe sijui ufichame ukae kwa hivi unaniharibia mimi.
Nehemia 12:43 inasema, wakatoa dhabihu nyingi siku ile,
Wakatoa dhabihu nyingi siku ile. Hebu sema nyingi.
nyingi siku ile, wakafurahi kwa kuwa Mungu amewafurahisha furaha kuu, na wanawake pia na watoto wakafurahi, hata ikasikiwa mbali sana furaha hiyo ya Yerusalemu.
Wakafurahi. Amen. Haya. Pale kuikasikia furaha ishia hapo, ishia hapo. Lakini hiyo ni eneo la kwanza nayosema unatoa kiasi gani. Lazima una mipangilio. Kila mwaka uwe na mipangilio. Nakupa mifano tu ya mipangilio ya watu. Kwa mfano, watu kama wakina Colgate. Colgate yeye alisema atachukua 10% tu katika mapato yake ya biashara zake, 90% anamwachia Mungu. Watu kama kina Mo au matajiri hao, Mo tajiri kijana, wanasema yeye ana mkakati, kila bidhaa yake kuna hela ambayo anaipeleka kujenga majengo yake. Sijui mikakati yako, lazima uwe na mikakati. Mimi hata hapa na watu wana mikakati. Naweza nikakwambia kuna watu wana mikakati hapa. Kuna mtu ana mikakati kila Jumapili lazima nipe 30,000. Kama una wivu uwe na wivu tu. Kama una wivu uwe na wivu tu. Na mimi na mikakati yangu. Mwaka jana nilikuwa nimeweka mkakati kila mwezi lazima niwe na shukrani 100,000, at least kwa mwaka ifike 1,200,000. Mwaka huu siwezi kukuambia. Siwezi kukuambia. Nimeenda mara ya mwisho, mimi shukrani yangu natolea jimbo, sio za hapa kanisani. Nimeenda kwa bishop wangu mara ya mwisho, alinitamkia matamko ya baraka ambayo kwa kweli mimi mwenyewe nilijua hizi baraka zimeshuka mazini. Na hiyo ndio siku katika miaka yote nimekaa kwenye jimbo lile sijawahi kuingia chumba cha ndani cha mwisho cha askofu. Mzee Makungu anakijua. Lakini sasa ndio niliingia ndani huko. Nilikuwa na ya miezi mitatu kama 300,000. Nimeingia ndani kabisa, unapita kama patakatifu afu unakwenda patakatifu patakatifu. Akasema njoo huko. Nimemwambia mzee ninataka kuonana nawe.